Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Glory to God. Hallelujah. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu sana na ninapenda kumrudishia sifa na utukufu. Haleluya, kwa nafasi ya kipekee ambayo Mungu ametoa kibali. Haleluya, ili tuweze kuungana na ninyi mchana wa leo katika ibada hii takatifu. Haleluya, ni kwa neema yake tu kwamba tuko hapa. Basi hivyo waga sichukui vitu hivi kimchezo mchezo tu au mzaa mzaa. It was preordained kutoka mbinguni. Haleluya. Na pia napenda kutoa shukrani zangu from the bottom of my heart. Napenda kutoa shukrani zangu kwa mtumishi wa Mungu, the man I respect with all my heart. Namheshimu sana mtu huyu, Mchungaji Katibu Kalenga. Haleluya. Tumpigie makofi. Haleluya. Napenda kusema asante na pamoja na uongozi mzima wa kanisa hili kuweza kunipa nafasi ya kusimama katika madhabahu hii. Haleluya. Asante kwa ukarimu wenu na zaidi sana kwa kunipa nafasi ya kusimama katika madhabahu hii ya Mungu. And for that I'm grateful. Haleluya. Haleluya. Na mara ni mara yangu ya kwanza mahali hapa, lakini tayari nasikia uwepo wa Mungu. I feel the presence of the Lord in this place. Haleluya. Ninasikia uwepo wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. In the name of Jesus. Asanteni kwa upendo wenu mkuu. Asanteni wote in the name of Jesus. I am so grateful. My heart, moyo wangu umejaa furaha. Haleluya. Haleluya. Napenda kurudia tena kwa wale wasionijua, mimi naitwa Mchungaji Bahati au Judy. I am just someone who has been changed by grace. Haleluya. Ni mtu mmoja tu ambaye nimebadilishwa kwa neema ya Mungu. Haleluya. Basi naamini kabisa kwamba Bwana atakwenda kusema na mioyo yetu mchana wa leo. Na hivyo basi naamini kwamba utakuwa umekuja na njaa kwa sababu kuna chakula cha uzima. Haleluya. Wangapi wana furaha kuwa nyumbani mwa Bwana mchana wa leo? Haleluya. Mungu akubariki. Sasa ni mara yangu ya kwanza mahali hapa, na kila ninapokwenda mahala, mara yangu ya kwanza huwaga napendaga ku introduce the man named Jesus. Haleluya. Nimekuja kukutambulisha kwako mwanaume anayeitwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo basi twende moja kwa moja kwenye neno. Naomba msomaji wetu yoyote mwenye Biblia ukasome kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Philippians chapter 2 verse 9 through 11. Basi aliyepata naomba atusomee. Haleluya. Amen.
Wafilipi sura yake ya pili mstari wa 9 hadi 11, tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Haleluya.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi ya chini ya nchi. 11, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Haleluya. Amen. Amen. Sasa nimekuja kukupa somo langu mchana wa leo, nitakwenda kuongelea jina lipitalo majina yote.
Hallelujah.
Hallelujah. The name that is above all names.
Amen.
Hallelujah.
Na wazazi wetu. Haleluya. Inawezekana kuna wengine waga wanaitwa kutoka kwa bibi zao, jina la babu, shangazi. Haleluya. Na kuna wengine waga wanapewaga majina kwa sababu fulani. Haleluya. Mfano mzuri ni mimi. Nilipozaliwa mama yangu akaniita Bahati. Haleluya. Kulikuwa kuna sababu behind jina Bahati. Mama yangu alipojifungua mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume, wa pili.
Walikufa na majina yao, nothing happened, hakuna kilichotokea. But when Jesus died, whew, hallelujah, on Friday evening, siku ya Ijumaa, wakawa kuna makelele, wanasema crucify him, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Hallelujah. Jumamosi kukawa kimya, hakuna ripoti. Wakasema kinaendelea nini? Wakawa wanaangalia CNN International, wakawa wanaangalia Fox 8 News, no news. And no news is a good news. Hallelujah. But early Sunday morning, hallelujah, Jumapili asubuhi, hallelujah, afu lile kaburi likaanza kupata kichefuchefu. Hallelujah, likaanza kupata kichefuchefu, afu likaanza kutapika. Hallelujah. Lilipoanza kutapika, akatoka mwana wa Mungu aliye hai, and he got up with all the power. Hallelujah. Alitoka na nguvu zote. Hallelujah. That was early Sunday morning. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Jina hilo lina umungu ndani yake. Hallelujah. Lakini likajishusha hata mauti, ili mimi na wewe tuweze kupata uzima wa milele. Haleluya! Ni jina la kipekee, ndugu yangu, ni jina lisilokuwa na doa, stainless name. Haleluya! Hakuna dhambi inayoambatana na jina hilo. Haleluya! As you can call all the famous people in the world, ukianza kuita majina ya wakubwa wote wa dunia, awe ni President Mama Samia, President Obama, with all due respect, kwa heshima kubwa, kuna dhambi inayoambatana na majina hayo. Haleluya! But the name Jesus is a sinless name. Haleluya! Hakuna dhambi inayoambatana na jina hili. Haleluya! There is peace in that name. Haleluya! Kuna uponyaji katika jina hilo. Haleluya! Isipokuwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo basi kila linapoitwa jina la Yesu, kama unalifahamu hilo jina, you have got to feel something inside you. Hallelujah. You have to feel something inside you. Lazima usikie kitu ndani yako. Hallelujah. Na kama usiposikia ni kwa sababu ulifahamu. Hallelujah. Brother Reza. Hallelujah. I thank God that I know him by his name. Hallelujah. Sio kwa sababu niliambiwa historia sijui na nani. This is because I have my own experience. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Pumzi yangu ya mwisho, namuomba Mungu anipe neema ya kuita jina la Yesu. Hallelujah. Kwa sababu linapoitwa jina la Yesu, things happen. Hallelujah. Likiitwa jina la Yesu, mambo makuu yanatokea. Hallelujah. Alikuwa katika harusi kule Galilaya, wakapungukiwa na mvinyo. Haleluya. Mama yake akaliita jina la Yesu, alafu akasema atakalowaambia fanyeni, fanyeni. Haleluya. Wakawaambia jazeni maji. Haleluya. Walipoyapeleka kwa Yesu yale maji, from dipping to the sipping, it turned into the extraordinary wine. Hallelujah. Because there is something about that name. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Your obedience. Your miracle is associated with your obedience. Muujiza wako umeambatana. Kwa Kiswahili nisaidie obedience. Kutii kwako. Haleluya. Haleluya. Mama Adolfina, utakumbuka alipokuwa Haleluya. Katibu Kalenga, utakumbuka alipokuwa chomboni na wanafunzi wake. Haleluya. Halafu akawa Yesu akawa amelala. Haleluya. Wanafunzi wake wakamwamsha wakasema, "Master, you don't even care that we are perishing." Yani haujali kwamba sisi tunakufa, tunaangamia. Haleluya. Yesu akasema, aliposimama akasema, "Peace be still." Haleluya. Biblia inasema kukawa na shwari kuu. Haleluya. Kwa sababu mtu akasema, huyu ni mtu wa namna gani mpaka upepo na mawimbi vinamtii? Haleluya, because there is something about that name. Haleluya. This is not an ordinary name. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. He will speak to your situation. Ataongea na matatizo yako na yatatii. In the name of Jesus, just call that name. Hallelujah. Hallelujah. Utakumbuka yule mwanamke mwenye issue ya blood. Hallelujah. Alikuwa na matatizo ya damu. Hallelujah. Mama Adolfina, she was desperate for touch. Akasikia Yesu anapita. Akasema hapana, he has good sense. Alikuwa na akili. Akasema nitakwenda nitakamata pindo. Haleluya. Alafu akaenda pita pita, akafika akashika lile pindo. Yesu akasimama akasema, Kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wakasema, sasa Master, kuna watu wengi hapa, inawezekana tu mtu akawa amekugusa, si unajua kuna makutano. Akasema, no, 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 no. I felt power, virtue. Nimesikia nguvu inanitoka. Haleluya. Alafu aliposimama na damu zikasimama. Hallelujah. Why? Because there is something about that name. There is something about the name of Jesus. Don't pay attention to the multitude. Touch his garment. Usiangalie watu, kamata pindo. Hallelujah. There is healing in that name. Hallelujah. Because there is something about the name of Jesus. Hallelujah. Kuna uponyaji katika jina la Yesu. Hallelujah. That name is higher than cancer. That name is higher than AIDS. That name is higher than any disease. Hallelujah. Hilo jina ni kubwa kuliko magonjwa yote. Hallelujah. Dada Rose, utakumbuka Lazaro alipofariki. Hallelujah. Mariamu na Martha waliposikia kwamba anapita, wakaenda kumlaki. Haleluya. Alafu Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungekuwepo hapa ndugu yangu asingekufa. Haleluya. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamjibu Yesu akamwambia, najua atafufuka siku ya mwisho. Hey. Yesu akamwambia, you are looking at the resurrection. Yaani unaangalia kwenye uzima, niko hapa. Haleluya. Akakemea yule Lazaro akatoka akapata maisha upya. Because there is life in that name. Hallelujah. There is healing in the name. There is peace in that name. Hallelujah. Hallelujah. It's a life-giving name. Hilo jina litakupa maisha. Hallelujah. Na inawezekana sio lazima uwe umekufa physically. Inawezekana ukawa umekaa hapo mchana leo, lakini ulishakufa siku nyingi. Hallelujah. Lakini I came to give you the good news. Nimekuja kukupa habari nzuri kwamba it's not too late. He will speak to your situation and they will obey him. Hallelujah. There is something in that name. Hallelujah. Katibu Kalenga, I don't even have to go back. Sina haja ya kwenda back kule nyuma kwa Yesu alipowalisha wanaume, Yesu alipotengeneza waini. Mama Adolphina, I don't have to go back to when the woman of issue of blood got healed. You are looking right now at the living testimony. Hallelujah. Hallelujah. Back in mwaka 2006 nilikuwa Tanzania, nikaanza kuumwa tumbo. Hallelujah. Nilipoanza kuumwa tumbo, wakanibonyeza namna hii. Madaktari, akaja daktari Mchina, hajui Kiingereza, hajui Kiswahili. Hallelujah. Nikasema nitaongea naye vipi huyu? Atanisaidia vipi? Hallelujah. Akasema operation. Hey, hallelujah. Nikaenda nikakatwa. Hallelujah. Nilikuwa na appendix. Baada ya operation yangu haikuenda mambo ya kwenda vizuri. Hallelujah. I was lying on my dead bed. Hallelujah. Daktari akaja kuniona akasema sasa hapa.
Kote kuyaita majina ya Yesu. Hallelujah. Kwenye letter A, Yesu ni Alpha and Omega. Hallelujah. The letter B, yeye ni baba wa yatima, father to the fatherless. Hallelujah. Ukienda kwenye letter C, Yesu anaitwa chief cornerstone. Hallelujah. Kwenye letter D, Yesu anaitwa the desire of all nations. Hallelujah. Ukienda kwenye letter E, He's Emmanuel. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Ukienda kwenye the letter F, He's the father to the fatherless. Hallelujah. Ukienda kwenye the letter G, He's a gift from God. Hallelujah. He's a life giver. Hallelujah. The letter H, He's our hope. Hallelujah. Our hiding place. Hallelujah. The letter I, He's greater than I am. Hallelujah. He is invisible. Hallelujah. The letter J, He's our judge. Hallelujah. The letter K, He's a king of kings. Hallelujah. The letter M, Jesus is our master, the Messiah. Hallelujah. The letter N is the carpenter from Nazareth. Hallelujah. The letter O, he's the only begotten Son of the Father. Hallelujah. The letter P, he's the Prince of Peace. Hallelujah. The letter R, he's the resurrection. Hallelujah. And the life. Hallelujah. The letter S, Jesus is our Savior. Hallelujah. The letter T, he's the tree of life. Hallelujah. My, I feel like just now running out of the alphabet. And I'm just going to call him Jesus. Jesus in the morning, Jesus in the afternoon, Jesus in the noonday, Jesus on the midnight. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Mgeukie jirani yako muulize, je, umeshakutana naye? Muulize. Muulize upande mwingine tena, muulize, je, ulishawahi kukutana naye? Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Kama jibu ni ndio, mshike jirani yako mkono, tuliite jina la Yesu. There is power in that name. There is healing in that name. There is deliverance in that name. There is peace and joy everlasting in the name of Jesus. Hallelujah. Na kama ulifahamu hilo jina, nimekuja kukupa habari njema. It's not too late. Hallelujah. Hujachelewa bado. Hallelujah. Glory to God. Haujachelewa bado. Kama unataka kujuana na Yesu, kama hujaokoka, pita mbele. Hallelujah. It's not too late. Haujachelewa bado. Kama hujaokoka, kama hujakutana na Yesu, na kukaribisha mchana wa leo ili ukakutane naye, kwa sababu atakupa maisha ya uzima. Hallelujah. Hallelujah. If you're not saved, if you're not saved this afternoon, it's not too late. Hallelujah. Hallelujah. Basi ninaamini wote tumeshakutana na Yesu. Hallelujah. He will save you. He will speak to your stones. Hallelujah. And he will heal you. And your situation will obey. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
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 Yesu, Yesu, naomba usikie. Mwanangu, na Mungu wengine usinipite.
Hili jina la Yesu ni jina kubwa, jina ambalo limebeba majina mengi. Mwalimu wetu, Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasema neno gani juu yake? Asirudie tena, arudie. Asirudie tena, arudie tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Unajua hili jina ni muhimu sana kulitangaza. Ni muhimu sana watu wa Mungu kuwa wanalitangaza, maana ni jina ambalo lina ukuu wake. Mhubiri wetu, Mungu akubariki. Na hili kanisa linasema kwamba karibu tena na tena, na tunakupenda na tumependa neno. Jamani, si tumpongeze tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tunafika muda mzuri wa kutoa matoleo. Biblia inasema usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Tunaomba waimbaji wetu watupatie wimbo mmoja kwa ajili ya matoleo. Karibu waimbaji. Na